Da, ese unanitamanisha niende huko, lakini siku tukiongea na donors wenu ambao hawa wanakufanya saizi uongee hapo kama wamekutuma, mpaka na mimi tuje tuongee nao, tutafanya mjadala mzuri. Ngoja tubakie hapa tupafinye kidogo, tuongee tu hapa kwenye hili la kwetu. Hongereni, mmedumu kwa muda mwingi na mmeshanipa siri ya kudumu kwa sababu ni ministry. Na nimesikia mnakwenda kufanya tamasha hivi karibuni. Hiyo taarifa kwanza nataka tuiweke clear, itakuwa ni lini, wapi na dhamira kubwa za tamasha ni nini?
The Voice hatufanyi tamasha, tunafanya ibada ya kumshukuru Mungu katika kutulinda na kutupatia safari hii na mibaraka hii ya miaka 25.
Ibada ndugu yangu.
Yani mi wakati The Voice inaanza nilikuwa Obedi, of course kwangu bado ni a superstar, yani ni mtu ambaye nilikuwa natamani kumuona, lakini on the process nikajikuta niko ndani ya The Voice. Ni moja ya achievement yangu katika safari ya muziki, kwa sababu ukizungumzia The Voice ni group ambayo vijana wengi ambao wanapenda kuimba acapella ni kama kioo chao cha kwenda kujiona kwamba okay, tumefika wapi, na wameinspire watu wengi sana. Kwa hiyo tunaenda kufanya ibada ya kumshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 25 ya huduma. Lakini katika hii miaka 25 ya huduma pia tutaenda kuongea na wale followers wetu au wapenzi wetu ambao wamekuwa wakitusupport katika hali na mali, kwamba kuna vitu vizuri pia tunaenda kuvitambulisha kwao ambavyo inawezekana tulikuwa tunavifanya. Kama wewe unavyosema hujaona matamasha yetu au ibada zetu muda mrefu, ni kweli tulikuwa kimya, lakini we have some information ambazo tunatamani kwenda kushare na watu wetu wa karibu.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuifanya hiyo ibada siku ya tarehe 9 ambayo ni siku ya uhuru.
Okay.
Siku ambayo pia tunaamini Watanzania wengi watakuwa wako huru kama vile ilivyokuwa siku ya uhuru. Kwa hiyo na sisi The Voice tutakuwa tuko huru kusherehekea nao miaka hiyo 25 ya huduma.
Umeniambia ni wapi eneo mnafanyia?
Eneo tunafanyia pale Millennium Tower, Makumbusho.
Okay. Na kuingia umesema tunaingiaje?
Akuingia pale ni kwamba wewe utatupatia 20,000 ya bure kabisa na sisi tutakupatia tiketi ya bure kabisa ambayo sisi tumeiprinti kwa hiyo hivi. Kwa hiyo tutakuwa tuna exchange. Lakini kwa wale ambao wanatamani kuja kama couples, wao watatupatia 35,000 ya bure kabisa, tena 35,000 tu, na sisi tutawapa tiketi ambayo pia imeandikwa 35,000, alafu wataingia wao wote wawili.
Okay. Kuna watu wengine ambao watakuwa wanawasindikiza ninyi kama waimbaji au watu fulani fulani?
Yeah, watakuwepo. Atakuwepo dada yetu mpendwa kabisa, Christina Shusho, mtu ambaye anatusupport sana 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 sana.
Okay. Da, mara moja moja kutokea kwenye matamasha naye Christina.
Lakini pia tutakuwa na kaka yetu Ambwene, mtu ambaye very intelligent, yani ana akili nyingi kabisa.
Hakika kila mmoja anafahamu.
Hata yule jamaa ana akili nyingi sana. Lakini pia tutakuwa na brother yetu tena Joel Lwaga. Sisi tunamuita mzee wa kazi kazi.
Okay.
Yani
Najua kwa nini umeongezea genius.
mzee wa kazi kazi. Lakini pia tutakuwa na dada yetu Angel Magoti ambaye yeye tumefahamiana naye since, kwa mfano mimi Josia na yeye since tuko watoto kabisa miaka 6 5, lakini tumekuwa nao wote hapo.
Da. List hii.
Lakini pia tutakuwa na wenzetu ambao wanafanya aina ya muziki kama wa kwetu, wanaitwa Canaan Brothers.
Okay.
Pia nao tutakuwepo nao. Lakini pia kutakuwa na surprise nyingi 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 nyingine nyingi. Nasikia brother yetu Paul amesema yeye atakuja kututembelea. Bado hizo ni za chini chini.
Siku hizi kuna Paul wengi.
Paul Clement.
Okay, Paul Clement.
Yeah.
Safi sana. Ngoja tutaangalia, inawezekana akaweka hivyo. Lakini hiyo list ambayo umeitaja ya mwanzoni yote kubwa sana. Yaani katibu umetisha kama wewe ndio umeamua kuangalia nani anatakiwa kuja, lakini ndio hivyo mmejiweka watu smart smart wote kama ulivyosema.